Mimi nimebomolewa nyumba wazazi wangu walipofariki niliyowajengea hapa Majengo hapa chini. Ninaambiwa nenda huku nenda huku, miaka nenda rudi, kila kuitwapo leo. Hivi mkuu wa mkoa alisema kwamba ukabidhiwe nyumba, wamekataa kutoka waliobomoa nyumba ya kwanza. Wanasema hatuwezi kutoka sisi, Magufuli aje akulete hapa. Sasa Magufuli nitamkuta wapi? Naomba unisaidie Makonda. Wako hapa hapa waliokataa hii barua kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba watoke kwenye ile nyumba.
Waliandikiwa kina nani?
Waliandikiwa viongozi wa chama, walioingia pale ni viongozi wa chama, wamebomoa nyumba yetu niliyomjenga.
Unamfahamu nani?
Katika wale namfahamu Mbata ndiye aliyekuwa wa kwanza, alikuwa mwalimu. Akawaita wa umoja akina mama Lucia Minga, wamebomoa nyumba.
Ehe. Hapo hapo kuna Lucia huko amekaa.
Mimi naitwa Origa Mgara.
Kuna Lucia huko, mnamfahamu? Wa ngazi gani? Ni wa kata, wa wilaya, wa mtaa?
Yaani hata viongozi wa kata wanalijua jambo hili.
Ehe. Kata gani?
Kata ya hapa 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 Majengo C, nyumba yetu iko Majengo C.
Haya, viongozi wa Majengo C kuanzia diwani njoo, mtendaji wa kata njoo.
Wanalijua, hata wabunge wanalijua, katibu mwenezi analijua. Mimi naitwa Origa Mgara, nina nyumba hapo iliyobomolewa.
Haya, katibu mwenezi wa wilaya njoo hapa.
Analijua huyu.
Wewe ndio katibu mwenezi? Mama, unamfahamu huyu?
Ndiyo namfahamu.
Na yeye analifahamu.
Ndiyo.
Ah, nyumba ya mama iko wapi?
Mheshimiwa, nashukuru sana. Mama huyu alileta malalamiko kwa katibu mwenezi wa mkoa. Baada ya hapo katibu mwenezi wa mkoa akaniletea mimi ile changamoto yake. Alivyoniletea mimi nikaja wilayani kwenye jumuiya ya wanawake nikamuuliza katibu wa UWT.
Ah, yani story hiyo ndefu, tupe majibu, nyumba yake iko wapi?
Iko Majengo C.
Nyumba yake kwa sababu huyu mama jambo lake limeanza sio jana wala juzi, ni la muda mrefu kidogo.
Ah, wewe umeelewa swali?
Ndio.
Eh?
Ndio, nimeelewa.
Ipo nyumba
Nyumba yake iko wapi?
Nyumba yake huyu mama ilichukuliwa na viongozi wa UWT kwa jinsi alivyokuwa anasema yeye.
imebomolewa upande.
Ah, kwa hiyo alivyokuja kwenu mlifanyia kazi gani?
Lakini
Naitwa Origa Mgara.
alivyokuja kwetu, kwanza alikuwa anamhitaji mkuu wa wilaya, kwa maana ya
Ndiyo.
Mmeifanyia kazi gani?
UWT ndio wanaolijua vizuri swala hili mheshimiwa, kwa sababu
Wamepangisha wanakula kodi.
Haya, UWT mliotajwa njoni.
tayari ndio wanaoishi pale.
Wamepangisha wanakula hela.
Kwa hiyo hapa hakuna UWT, si ndio? Mwenyekiti wa mkoa, una watu wa UWT hapa? Wewe una majibu? Eh? Una majibu?
Nalielewa hili swala kwa kiasi chake.
Ah, sio nataka majibu.
Ndio.
Ah, njoo tupe.
Asante sana mwenezi.
Yule pale wewe.
Asante mwenezi wa taifa. Huyu mama ninamfahamu na hili swala lilianzia kwenye kata. Lilikwenda kwenye baraza la ardhi la kata, lakini ilionekana baraza la ardhi la kata wameshinda ile kesi. Mimi na mtendaji wangu tulivyokaa ofisini, baada ya mkuu wa mkoa kuja kutuuliza, tulimwambia ukweli. Ukweli halisi ulikuwa unaonekana lile eneo ni la huyu mama, kwa sababu hata ukienda kuangalia jinsi palivyokaa, lile eneo linaonekana ni la huyu mama, na huyu mama ananifahamu vizuri.
Haya, nani analo hilo eneo sasa hivi?
Hili swala limefika mbali sana mwenezi.
Ah, twende tu. Hapa ndio mbali penyewe. Na mimi mwenyewe nimetoka mbali.
Asante mwenezi. Hii kesi imekuwa ikiendelea kila kunapokucha. Chama cha Mapinduzi wanasema ni la kwao. Huyu mama amekabidhiwa na mkuu wa mkoa kwa mkuu wa wilaya aliyepita kwamba aje amkabidhi hilo eneo, lakini hakuja kumkabidhi. Kwa hiyo linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi mpaka sasa.
Nani analo?
Chama cha Mapinduzi ndo wanalo.
Wapi? Wilaya, mkoa,
Chama cha Mapinduzi kata.
kata?
Ndio.
Aya, nani mwenyekiti wa kata yuko wapi? Mwenyekiti wa kata ya Majengo si yuko wapi? Wewe ni mwenyekiti wa
Ni diwani wa kata ya Majengo.
diwani wa kata ya Majengo.
Ndio.
Mama wewe sikiza mama, wewe kazi yako ni moja tu, kumwomba Mungu amlinde, amtunze Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kijakazi wake tu. Yaani hapa mimi hapa machozi yako yote kumwambia Mungu endelea kumlinda yule mama. Kwa sababu hata mimi kuwepo hapa hawakutaka wote. Wala usio na shaka. Na wengine wameshanuna zaidi. Kwa hiyo wewe usiwe na shida. Hakuna mwenyekiti wa kata yupo hapa. CCM oye! Aya, mwenyekiti wa wilaya njoo. Na mwenyekiti wa mkoa njoo. We nani?
Katibu wa kata ya Majengo.
Katibu wa kata ya Majengo.
Ndio.
Aya, katibu wa kata chukua hiyo barua iliyoandikwa ya mkuu wa mkoa. Oh, mi hiyo siaja kwa ajili hiyo. Tulia. Aya. Tena barua ni imeandikwa siri. Sasa hebu tusomee huu mkutano.
Tunduma oye.
Tusomee barua.
Nasoma barua. Mheshimiwa Mwenezi.
Nimekuambia soma barua mzee.
Sawa. Tawala za mkoa na serikali za mtaa. Mkoa wa Songwe. Anwani hiyo hapo. Simu hiyo hapo. Nasoma. Yahusu mgogoro wa ardhi baina ya Umoja Wanawake Tanzania UWT na Oliga Mpele Makai. Usika soma hapo juu. Oliga Mpelezi Mgala ni mwananchi mwenye mamlaka ya ardhi kati yake na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Tunduma. Mlalamikaji alitoa malalamiko yake kwa mara ya kwanza wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipofanya ziara kikazi mkoani Songwe mwaka 2019. Katika kushughulikia mgogoro huo, nielekeza ofisi ya mkuu wa wilaya Momba kufanya ziara kumalizia mgogoro huo ili malalamikaji aendelee na matumizi ya ardhi yake. Ofisi ya mkuu wa wilaya ilifanya kazi ikiwa ni pamoja na kuunda timu ya uchunguzi ya mamlaka hayo na kutoa taarifa. Mheshimiwa,
Haujamaliza kusoma. Tukupa usome, sio utubie.
nimeshamaliza.
Na huku umesoma?
Okay. Katika taarifa iliyotolewa na timu ya uchunguzi ilionyesha UWT Tunduma hawana nyaraka za umiliki wa eneo hilo.
Rudia tena.
Katika taarifa iliyotolewa na timu ya uchunguzi ilionyesha UWT Tunduma hawana
Umekuja kwenye sherehe, Kwenye mkutano.
kwenye mkutano. Nasoma. Katika taarifa iliyotolewa na timu ya uchunguzi ilionyesha UWT Tunduma hawana nyaraka za umiliki wa eneo hilo. Kama hivyo kwa mamlaka B Oliga Mpenzimwa Mgala ambaye timu ilijirisha kuwa ana nyaraka za umiliki na ulipaji wa kodi ya umiliki wa nyumba kwenye mamlaka ya upangaji TRA. Licha ya ukweli huo, Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Tunduma hakuridhia kipande hicho cha ardhi akabidhiwe mlalamikaji kama ilivyoshauriwa na timu ili kupata suluhu ya mgogoro huo. Kwa barua hii napenda kujulisha kuwa suala hili liliwasilishwa kwenye uongozi wa CCM wilaya ya Momba kupitia kwa mkuu wa wilaya ili uongozi wa chama utoe maamuzi ya eneo hilo kukabidhiwa kwa mlalamikaji. Nasikitika kuona kumekuwa na uzito katika kufikia hitimisho la mgogoro huo ambao kwa asilimia kubwa mlalamikaji ameonekana kuwa hana haki. Swala hili lifanyiwe kazi na katibu wa CCM wilaya ya Momba atoe majibu ndani ya siku 14 namna alivyofanikiwa kazi hiyo.
Ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi wakati anasema apewe ndani ya siku 14?
Mheshimiwa Mwenezi, naomba tu niseme kitu
Nimeuliza hapa, ilikuwa tarehe ngapi? Hii katibu wa wilaya kapewa afanye kazi na kutoa mrejesho ndani ya siku 14.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni tarehe 18 Januari 2021.
Ndio.
Kwa siku 14 hazijaisha. Kwa mujibu wao tangu 2000 na ngapi? 21 Januari. Haya. Mwenyekiti wa wilaya yuko wapi?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenezi, nilikuwa naongea na wabunge wa mkoa wa Songwe. Tumeelewana ili eneo warudishiwe mwenye nalo. Kama kutakuwa na gharama ya chama, sisi na wabunge tutawafidia kuwapa UWT eneo lingine ili mgogoro tuutoe kwa huyu mama.
Haya, lini?
Hata kesho apewe eneo lake.
CCM oye! Mama, nenda na amani ya Bwana. Na kesho kabla sijaondoka nitakuja kwenye hilo eneo mimi mwenyewe kuona.